Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba usajili tayari ushafungwa, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wao walikuja na surprise ya kumrejesha winga wao wa zamani Tuisila Kisinda aliyekuwa akichezea klabu ya RS Berkane ya huko nchini Morocco. Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walifurahi kweli kweli, hasa pia kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza kwa msimu wake wa kwanza ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia tayari ratiba ipo wazi kwa upande wa klabu ya Yanga. Mwezi huu wa 9 watacheza michezo mitano. Je, ni michezo ipi hiyo? Utakwenda kufahamu hapa. Kwa upande wa ratiba ambayo imetoka kwa mwezi huu wa 9 kwa upande wa klabu ya Yanga, wataanza safari yao kupambania mchezo wa ligi kuu siku ya tarehe 6 ambapo watacheza dhidi ya Azam, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Lakini baada ya hapo mchezo huo wa tarehe 6 watakwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni ambapo watakaribishwa na Zalan Football Club ya huko Sudan. Baada ya hapo watacheza mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa Sugar. Huu utakuwa ni mchezo wa ligi kuu siku ya tarehe 13 Septemba, mechi ambayo itachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Wakitoka hapo baada ya mechi hiyo ya Mtibwa watarejea tena kwenye mchezo wa pili wa kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo pia watacheza tena na wa Sudan Zalan Football Club, mchezo huu ambao utachezwa tarehe 17. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Yanga watakuwa wakijiuliza tena baada ya kucheza mchezo wa kwanza tarehe 10, mchezo wa pili watacheza tarehe 17. Baada ya hapo klabu ya Yanga watasafiri mpaka mkoani Mbeya kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Highland Estate kwa ratiba namna ambavyo imeandika. Hizo ni mechi tano kwa upande wa klabu ya Yanga. Nimekutajia hapo, wataanza na Azam tarehe 6, tarehe 10 watacheza na Zalan, tarehe 13 na Mtibwa Sugar, tarehe 17 dhidi ya Zalan tena, lakini pia tarehe 29 watacheza na Ihefu. Kwa ratiba hiyo unadhani itakuwa ni rahisi kwa upande wa klabu ya Yanga kutoboa mwezi wa 9 kwa ushindi au kuna mechi wanaweza wakaangusha pointi? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine.